Unasema Zuchu king'ang'a mwanangu, kuna mwanangu huyo ni king'ang'a, alafu king'ang'a sana. Toka enzi hizo shule ya msingi kuna demu alikuwa anamkubali kinoma, kamtongoza miaka yote 7 kamkataa. Wameenda sekondari kamkataa, demu kaenda chuo kamkataa, mwamba akawa na stress, lakini mwamba achoki, katoa sana hela zaidi hata milioni 5 mwanangu. Mwamba anasalandia, analia vibaya mno, kila akimuona oni aibu, haijalishi kuna watu wengi, watu wachache, mwanangu anaenda namlilia. Sio kama unanipata vizuri. Sasa kuna hiyo siku yule demu akapata nafasi akaenda kwao kwenda kufanyaje, kumtembelea. Si unajua nao ukiwa unabembelezwa sana kuna wakati una misi mzee. Kufika pale jamaa akamuona akaanza kumlilia. Hivi mimi nifanye kitu gani ujue kwamba nakupenda? Basi sikiliza, hata kama kweli unipendi basi yani ni bless basi hata siku moja rafiki yangu, mimi nakupenda, nakupenda mpaka nakupenda tena. Oya, demu kasema sio kesi mwanangu, hata nafsi kawa inamsuda, akasema ngoja nifanyaje? Ngoja ni bless mshikaji. Akaambia sawa, nisikilize kwa umakini. Nimekaa, nimefikiria, nimeona sio mbaya, ngoja nifanyeje, nikubless, ingia ndani tukamalizane. Oya mwamba amini, akasema ni Zari ananiektia. Oya mwanangu, sio kaingia ndani. Kufika ndani jamaa akafunga mlango, alivyofunga mlango demu akaanza kusaula mwanangu. Katoa shati, katoa shidilia, mzigo umesimama. Katoa nanilio suruali, akabakia na chupi, akaitoa chupi akaanza kumfuata mshikaji. Huko anampapasa papasa kifuani hivi, anampapasa papasa mshikaji, anatoa macho aamini mwanangu. Afu kumbuka alikuwa anamkubali kinoma. Sasa jamaa anamaliza, akamtoa zile nguo, akamshika nanilio mzigo wa jang'ombe. Jamaa si anaanza kupiga kelele. Piga kelele pale. Ambia vipi, una shida gani? Ah, tayari nishamaliza. Ah, sasa ndo nini ulikuwa unanisumbua miaka yote kumbe naniliwa? Ah, bwana acha masiala bwana. Mimi hapa siondoki mpaka tuendelee. Jamaa akaanza kulazimishwa pale, akawa anachezewa, anafanyeje anafanyeje ili amboost mshikaji. Wapi, toka alivolala amelala. Umelala huo, umelala huo. Oya, umelala huo, mtalimbo umelala. Si ndo aliambiwaga mshikaji mwanangu, ukawa umefanyeje? Umegoma. Basi demu akasema hamna shida, mimi naondoka. Demu akawa ameondoka, maneno mengi ya shit, ndio mwanaume gani? Siku ndo maana mimi nilikuwa kama nilihisi hivi. Alivyoondoka tu mwanangu kutoka nje, huwezi amini mwanangu, mashine kaanza kufunguka ikawa inasoma 5G mwanangu kwa kasi ya ajabu. Jamaa anaenda anataka amwite, demu kashafika mbali akasema sio mbaya, ngoja nifanyeje, ngoja nisikilizie. Sasa jamaa ili apime naniliu mazingira kama anafanya vizuri, akabidi aende wapi? Watafuta wale madada poa. Kufika kule mwanangu, huwezi amini mwanangu, mzigo kama kawaida umefanya vizuri zaidi ya kufanya, mpaka yule mdada akasema usinilipe hela yako ulivyovifanya, sijawahi kutana na mwamba kama wewe. Jamaa akasema sasa kama ni hivi, ngoja nirudi wapi? Nirudi kwa bibie ili afanyeje, ili aende kumwelekezea. Si akarudi mwanangu. Kufika kule kambembeleza sana, akasema sikiliza, ili lito